Pam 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 pam. Pam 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 pam.
Oa oa.
Aha, oh mamba.
Ni aje?
Eh, vipi?
Kama kawaida.
Shwari eh?
Fresh mwanangu.
Inakuwaje? Ah, tupo mwanangu, nani tusikie kwa hapa hivi au?
Ah, ngoja tunikae tuko hapa.
Ah. Ehe.
Vipi?
Fresh mambo ni aje?
Ah, kama kawaida.
Good good.
Fresh.
Misha zinaenda. Ah, sasa.
Ah, sasa tunamshukuru Mungu.
Ah. Si bwana, ehe. Niambie ndugu yangu.
Ah, sasa.
Vipi?
Kama kawaida.
How you guys my nigga? Ah, nimeripoti ndugu yangu.
Ah, hapa nimetoka kwa Masefu hapo kunywa chai hapo.
Ametoka kunywa chai.
Yeah.
Sasa mbona hujanipitia mwanangu na katika siku tunaendaga wote?
Alafu mwanangu ujue leo sipo sawa hata kidogo.
Kwa nini?
Najisikia kichwa kinaniuma afu vitu havipo sawa.
Kitu gani tena?
Kuna vitu tu kichwani havipo sawa.
Sasa si ndo kama mimi ndugu yako unaweza kuniambia ni vitu gani hivi. Sasa kusaidia hata kimawazo.
Yaani mwanangu, kuna dogo mmoja alikuja pale ana shida. Ananiambia ni mwazime shilingi elfu ngapi? 15,000.
500. Kesh.
Ehe, keshi.
Mm.
Akanambia kwamba hiyo hela atanipa baada ya siku 3.
Tatu.
Alafu hiyo hela ndio ilikuwa kulipa kodi geto. Na kodi yenyewe ilikuwa siku ya nne ambao ndio ilikuwa jana ndio tulikuwa nilipe kodi.
Yaani jana ulitakiwa ulipe kodi.
Na hela itakuwa nilipe juzi ndio siku ya tatu. Ah, dogo nikamuuliza na nini, akaniambia uhakika.
Ah, Uhakika, ndio.
Nikasema fresh dogo, nikawa nimechukua ile hela nikamwazima.
Mm.
Sasa juzi dogo akajikausha. Nimemfuata saa 2 usiku ndo nimekutana naye. Umeona? Baba dogo nirudi nani nipe langu.
Mm.
Dogo anza kunipandishia sauti.
Ah. Sasa pandishaje? Yaani unamdai pesa afu anakupandisha tena sauti.
Yaani dogo ni vurugu ya kishenzi.
Ih.
Ona ndaije hivyo, si nimkuta hapo na dogo nani? Ule dogo Tiger, ule dogo muni muni ule anakuja.
Eh, yule dogo janje yule. Eh.
Eh. Sasa unanipandishia sauti na ndaije hivyo sijui na nini. Ah. Sasa dogo, mimi nimekupa hela. Umeniambia baada ya siku 3 unanipa hela yangu, sawa.
Mm. Mm.
Sasa kwa nini nakufuata afu unaanza kuniambia nakupandishia sauti? Sasa unamaanisha nini? Ah, mimi hela sina, ingekuwa nao ningekutafuta wewe, ningekutafuta mimi mwenyewe.
Au yule dogo sasa hivi ashaanza kuvuta bangi. Mbona kama anazingua?
Achana na bangi. Kinachoniwazisha mimi mpaka muda huu kodi. Dogo mwenyewe kule.
Na hiyo hapo unafuata ilikuwa ni jana.
Piga muziki.
Ndio mwenye ndio huyo.
Eh, ngoja. Umeona?
Ngoja aje ndani.
Kwa hiyo dogo mimi nikawa nimemuelekeza, lakini mwisho wa siku dogo akafanya akawa amezingua kwamba mimi hela ningeipata ningekupa sijui na nini, akata manjikika kibao fresh. Leo nimekutana naye asubuhi.
Mm.
Baba dogo, leo siku yangu ya kulipa, siku yangu leo ya kulipa kodi.
Em, njoo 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 njoo. Ah, afu nimekusubiri muda mrefu. Nimekuwa natoka huko huko kule. Nimekuita kweli sana. Vipi mdogo wetu?
Safi.
Shwari eh? Kama kawaida.
Shwari kama kaa.
Good.
Good.
Sasa mdogo wangu iko hivi.
Ndio.
Huyu ndugu wangu alikuazima pesa. Afu amekwazima pesa mkakubaliana kwamba utamrudishia ilikuwa lini?
Iko juzi kwa siku ya tatu.
Juzi. Umeona? Sasa mkakubaliana juzi utafanya utamrudishia pesa yake. Sasa anakufuata mdogo wangu unaanza kumpandishia kibesi. Shida nini mdogo wangu? Alafu mtu kakusaidia.
Ah, shida yeye alikuja juu,
Eh? Mm. Alikujaje juu sana dai pesa yake, alikujaje juu?
alikuja kwa kupaniki, alafu mimi muda huo nilikuwa sina hela.
Kwa hiyo ikawaje sasa?
Kwa kupaniki. Yaani kwa kupaniki kwenye hela yangu. Wanatuangalia tutazinguana.
Hamna,
Wamuelekeze mwanangu.
Dogo kuwa serious, dogo kuwa serious basi, dogo kuwa serious basi.
huwezi tukazinguana, hamna, huwezi tukazinguana
Ilikuwaje sasa? Ilikuwaje sasa? Eh, yaani mtu anakuja anakudai pesa yake afu unampandishia kibesi. Mdogo wangu sio hizo sio yani sio vizuri kabisa. Kwa hiyo yeye alikuja kwa staili gani?
Kwa hiyo
Yeye alikuja kwa staili gani?
kwa kupaniki. Muda huo mimi nilikuwa sina chochote, anakuja kwa kupaniki kidogo, nataka hela, nataka hela. Sasa ukiangalia muda huo mimi sina chochote mfukoni.
hizi dharau bro, unajua. Kwa hiyo hizi dharau hiyo. Yeye tu anataka kujua hela yangu ananipa anipi.
Kwa hiyo dogo sasa kwa hiyo
Maana leo nataka nikalipe kodi. Na mimi hela nimpa nichukua kwenye hela ya kodi kwa kutegemea kwamba juzi ile ndio siku ya tatu atanipa hela yangu.
lazima mtu aje juu kwa sababu gani? Mtu ndio pesa anayotegemea na nikupatia na mkakubaliana. Sasa mpaka siku imepita afu dakika za mwisho unakuja unampandishia kibesi. Na huoni kama hata kama ni wewe huwezi kupaniki kweli? Eh?
Hapana, So hadi unijie juu kiivo. Takiwa unakuja kwa ustaarabu.
Zingua mdogo wetu. Kwa hiyo sasa inakuwaje sasa?
Ah, mazingira yake nimemletea haya.
Ah, kumbe mkuja na mazingira kabisa.
Ilikuwa shilingi ngapi?
Ilikuwa shilingi ngapi? Hujui kama ilikuwa 15. Na tusingemshtua angeniletea. Sisi ndio tumemshtua.
Au udogo tuzinge mshwazikana kapitiza. Tunamwona toka yuko kule.
Hii hapa hela yako.
Ah, mdogo wangu.
Wadogo angalia mwanangu, ipo siku utakuja ukote tena siku nyingine. Tutakuja tuzinguane mdogo wangu. Hizo bangi hizo sio familia.
Ah, familia.
Familia mdogo wangu mdogo sema nini?
Ah, dogo anazingua.
Sio na itazo bi mwanangu utazingua.
Hamna.
Fresh jichenge.
Hamna mambo. Sasa maana mdogo wetu. Ah, kwa wapi hapo unaingia?
Sasa sikia. Ipo hivi. Nataka nikakutana na nani na jamaa yetu yule. Nataka kuonana naye, kuna mchongo nataka tuweke sawa.
Sasa unaingia kwanza ofisini au ndo unapita kwanza kwa huyu jamaa?
Napita kwa jamaa.
Alafu ukitoka hapo ndo unaingia ofisini.
Nikitoka ndo naingia ofisini afu mwisho wa siku. Kesho nipo, yani kesho ratiba zangu.
Basi
Yaani kesho kijiweni.
Mimi kesho makini sana, mapema sana mimi naingia kijiweni fresh.
Au vipi? Hamna noma basi mwanangu.
Kuna story kama kawaida, si unajua?
Ah, udogo ile imenitesa langu mwanangu, nanitesa mwanangu. Baba udogo.
Anasema sema mama wadogo sana, madogo kama watu sumbui.
Udogo kazingua sana mwanangu.
Wadogo kama watu sumbui. Sema ndio hivyo.
Hamna noma, wasikuwa tunza redio.
Sema ulikuwa ushaniingizia ratiba hapa ambazo nikasema tena ile jamaa nakuaje tena mdogo wetu anakuwa anasumbua sumbua.
Hem tuangalie.
Kuna nani hii transformer hii imekatika waya. Kwa hiyo nataka hii transformer fanyeje? Unaona?
Oa msela. Kama kawaida.
Safi jamaa yangu.
Sana.
Sana. Bwana umekawia.
Mwanangu, kabla hujaniuliza nimekawia, kwa nini nimekawia?
Eh.
Nataka ujiulize hii fulani nilionao leo imetokana na nini?
Niambie.
Ukishajiuliza imetokana na nini sasa mimi nitakujibu. Kwanza kamzigo kako haka hapa nikukinde.
Ah, mwanangu nimeusubiria sana. Unajua kuna mteja wangu ameniagiza mzigo, alikuwa anakuja kuulizia mara kwa mara.
Au vipi?
Umenikosesha hela, ila sio mbaya, amesema atakuja baadaye.
Ah, samahani mwanangu. Alafu chenchi yake hiyo imeisha, nimekuta imepanda bei.
Eh.
Umeona? Kwa hiyo jero jero hapo ile buku hamna tena chenchi.
Ah, haina noma.
Umeona eh?
Naelewa.
Kitu muhimu, umeona? Nimepita kwa dogo Poipoi pale. Wewe dogo naye mdai, tukamuona na anaingia yo.
Anaingia pale.
Nikamuita. Sio dogo Chusi, sio dogo Muni Muni yule.
Ah, yule dogo.
Tukamwona anaingia, tukamuita dogo akawa amekuja. Dogo vipi hela yangu? Kaingia mpaka ndani kabisa kwa dogo Poipoi mle ndani. Dogo kaanza kujingata ngata. Dogo shida nini?
Mbona unipi hela?
Umeona? Una nani ananipigia? Oh, Poipoi. Hamna mwanangu, hapa ndo nimefika kwa jamaa yetu hapa. Ngoja nitakurudia hewani. Sawa? Umeona? Kwa hiyo yule dogo akanipiga magoti. Yule dogo akaanza kujiumauma mwanangu. Dogo unapoambiwa amepiga kapiga goti.
Piga goti. Ah, dogo eh.
Umeona? Dogo kaomba msamaha.
Ah, ndo mambo.
Ah, blaza nilikuwa natafuta hela sijui na nini. Nikamwambia dogo, huko tupo sisi wenyewe tumeishi, ujanja sio wenyewe tunauweza.
Ishi.
Kwa dogo akachukua 15 yangu kanikinda. Umeona? Na hiyo ndio ilikuwa hela pekee ambayo tulikuwa nikalipe mimi kodi.
Kodi.
Umeona? Kwa hiyo hapa mwanangu, sina hata muda wa kupoteza. Nataka hapa nitoke sasa hivi nimpelekee mamjengo kodi yake, kwa sababu yule maza anazingua kishenzi, yani ananipa kisukari vibaya mno.
Upeleke.
Umeona? Na hapa tu jana mtoka kuniambia kwamba ananitimua, nipo masaa 24 ananitimua. Sasa mwanangu mimi naenda wapi?
Ah, yule mama ana hela, yule mama anajua hela, yule mama yule.
Kwa hiyo hapa moja kwa moja naenda alipa kodi.
Ah, wewe hapa kamzigo peleka hiyo mama ukalipe. Yule dogo.
Alafu mwanangu kijiweni sasa hivi mbona hutokei?
Mimi? Ah, mwana, labda tunapishana tu sisi babu. Mimi kijiweni nakuja na majuzi nilikuwa pale. Sema tu sikukaa, nilipita pale oya oya oya, nikawa nimetoka.
Juzi tulikuwepo kijiweni.
Eh, juzi nilipita pale.
Ah, sema wangu sasa hivi yani kijiweni tumekisusa kisenge.
Ah, sijui kwa sababu majukumu na hivi ndio hata hatujaoa. Naona ndo mambo yamekuwa mengi. Tunawaza kila mtu anawaza biashara, mtu anawaza nini.
Alafu wangu wewe unaga mademu kabisa. Yaani wewe utaoa lini wewe?
Ah, wewe dogo. Umri huu nioe tena. Bado. Bado sana.
Basi fresh kesho.
Bado. Eh.
Kesho weekend. Kesho nataka tukutane pale kijiweni tuzungumze. Leo muda wangu haunitoshi.
Ah, kweli. Ni kweli muda mrefu sana.
Au unasemaje?
Nitakuwepo pale, nitakuja.
Basi pamoja ndugu yangu.
Tutawasiliana basi. Au vipi?
Haina noma jamaa. Fresh.
Oh.
Salimia familia.
Ndio nilikuwa napiga mtu yule dogo asingepiga goti. Ah, angekubali.
Na wewe afu jamaa una nguvu lakini mkorofi.
Sina nguvu, angalia mzee, sina nguvu.
Oya.
Oh, fresh basi.
Hebu ondoka nisije nikaua mtu hapa. Yaani unanikuta kwenye nyumba yangu hapo. Ai jamani zege, yaani unanikuta inanipiga ngumi.
Hey, sister. Mambo vipi? Poa, uko poa?
Poa za wewe?
Fresh tu za siku nyingi.
Nzuri, sijui wewe.
Safi za kupotea.
Salama.
Eh, umekuja lini ti?
Kama siku kwa kweli.
Ah, ase. Mpaka nilivyokuona kwanza nikakupotea.
Ndo mimi.
Ndio wewe kabisa.
Mwenyewe.
Ase. Karibu bwana, si tupo.
Unajua nyewe Wasukuma bana waga mnazingua sana. Sababu gani? Hamtaki kukubali kama nyewe ni washamba.
Lakini labda kwenye ushamba wa kulimalima sana ndio wakaonekana washamba. Sababu wanailisha Tanzania ujue.
Ah, sio Tanzania. Hawa wajua nyie kwanza kwenye kuvaa nyie hamjuagi kuvaa. Umeona? Alafu kitu kingine sasa.
Wewe kabila gani?
Mimi Muha. Eh.
Ndio nyewe mlikuwa mnakufa na leli kule. Hamuona naiweza.
Ah, kipindi kile watumwa walikuwa wanaenda kuchukuliwa Kigoma.
Si ndio kaandika kwenye historia Buha ndi Bunyoro.
Aisee. Ila unasikia ndugu yangu? Yaani wewe ukiwa na mimi vizuri, sawa. Mimi nakufundisha maisha.
Ah, mimi ni another guy, dunia nyingine hiyo. Unaenda takuwa ukusanye waha wote.
Eti another guy.
Sawa. Walete huko. Sawa, niwafundishe maisha.
Nani? Nilikuwa nimemiss hiki haya mambo haya.
Huyu jamaa anakwambia wewe kula hapa wewe. Kwa nini unaacha kula?
Ah.
Alafu hapa unakula mbele na nyuma au unakula mbele?
Hapa ni mbele na nyuma hapa. Sasa nyuma
Kwa mnaibiana,
Kwa shilingi ngapi?
unayoijua wewe.
chezeni vizuri.
Unakula pote pote.
Pole pole.
Kwa shilingi ngapi?
Au jamaa hata kama tukiweka laki laki.
Ila wewe ngosha. Wewe ngosha. Natakiwa mwanangu badilika.
Alafu msiongoshe, sema Sumba Classic.
Suma classic na classic gani wewe mwanangu? Nyie Wasukuma mnatusumbuaga nyie. Unajua ndio Wasukuma.
Unajua mimi sawa, ukiniangalia vizuri.
Unajua bana mshaiga mienendo yetu.
Sikiliza, sikiliza nataka muelekeze. Ukiniangalia vizuri ni mzuri sana. Lakini sasa unaga sasa kwa nani? Kile ukiniangalia vibaya, unaweza ukanikimbia. Kwa jitahidi.
Ni Msumba. Hivi kwani nyie pale Shinyanga mnatokea maeneo gani?
Naitwa habari.
Ah, habari wana. Ah, sorry, hivi nishasahau jina lako. Hivi unaitwa nani?
Naitwa Angel.
Unaitwa Angel. Ah, okay. Ah, see. Ni kweli watu wanabadilika, nimeamini.
Ndio.
Watu wanabadilika. Yaani kutokana na jinsi ulivyoondoka na jinsi ulivyorejea, yaani uko tofauti kabisa. Yaani hata nikikuangalia nasema mtoto mashallah.
Mazingira ndo hivyo, mambo ya kusoma nini inakuwa hivyo.
Eh. Ah, kweli kabisa.
Kwa tumerudi rudi hapa.
Mm. Sasa hivi unaonaje tukitengeneza mawasiliano?
Kama yapi?
Haitapendeza. Ta namba ya simu si unajua?
Eh.
Eh, mawasiliano sana tunatengeneza urafiki nini ili hata bado tusije tukapoteana tena kama tulivyopoteana hivi, si unajua? Eh, namba
Sasa namba ya simu ya nini? Mimi simu yangu kidogo imepata shida.
mm.
Kwa hiyo labda uniambie tu unasemaje.
Kwa namba ya simu nadhani kidogo ndo inaweza ikafaa tukawa tuna ingekuwa ni rahisi mimi nawe sana kuonana.
Hapana, bora tu niambie. Bora tu niambie hapa.
Hamna, yani unajua mimi sana, yani shida yangu sana ilikuwa ni urafiki ile tu tunaonana onana nini. Eh, hivyo yani.
Tunaonana, tumeshaonana hapa, inabidi uniambie tu unasemaje. Mambo mengine hapana.
Mawasiliano, yaani mawasiliano tu.
Hayo mambo ya kizamani huko.
Ah, lakini unajua
Sema.
yani sema ni unajua nini? Na namna fulani tu hivi yani nimejikuta nimevutiwa na wewe sana.
Ongeaje? Kiaje?
Eh?
Kiaje?
Yaani natamani sana tu niwe nawasiliana na wewe. Nakuwa najisikia raha mimi. Yaani ndo kwa najisikia raha sana nikiwa nawasiliana na wewe.
Hapana, wewe sema tu unasemaje basi, mimi na haraka kidogo.
Eh? Amna, yaani shida yangu sana kwa namba simu kwa sababu yaani tangu tulivyokutana tu kidogo kuna namna fulani hivi moyo wangu ulipata mshtuko. Kwa nikajikuta napata kama na kitu fulani moyo kama unanisukuma sana kwamba nipate mawasiliano na wewe.
Hapana.
Eh.
Hapana, kwa kweli kwa sasa hivi hapana. Siko sawa.
Kwa fanya Angel, Angel, usifanye hivyo bwana.
Siwezi sasa hivi niko biza na masomo, mambo mengi.
Naomba nisaidie namba simu tu.
Hapana. Hapana.
Namba simu tu Angel.
Hapana.
Angel, namba simu tu na Angel.
Hapana.
Angel, Angel. Angel. Mtoto huyu.
Ila sema nini hapa? Mimi kwa vyovyote vile siwezi yani. Jinsi alivyokuja huyu. Ah, hata kwa
Wanaotamani ila wanafia njiani.
Hapa Shinyanga je, unatokea maeneo gani?
Unajua mimi nilikuwepo kabla ya nani Kilimanjaro kuwepo ile.
kama mapenzi upofu, wacha
Oh, Msenge kaingia kingi.
Nani tena?
nitamenie oh ah.
Ah, Mr. Thomas Boy Boy.
Oza wewe.
Oh, kama kawaida.
Ah, vipi wakubwa?
Mnyama mwanangu.
Kama kawaida.
Fresh.
Shwari lakini.
Fresh mwanangu, vipi?
Mishe vipi?
Kama kawaida.
Taratibu kabisa. Naona umetulia.
Mnyama mwanangu. Ah, tupo
Piga bao, mnajua kucheza bao wanagongea hapa hivi mwanangu.
Hamna noma
Tano yako ya moto.
Eh.
mwanangu.
Nataka mtaalamu hapa nitoe. Eh?
Tano yako ya moto bwana.
Ah, acha mambo yako bwana. Usikoma naye vipi huyu?
Oh, umeingia kingi mwanangu.
Eh, nimeingia.
Ndio unaingia mzigoni nini mwanangu?
Mwanangu unaingia saizi mwanangu.
Ah, huyu jamaa akishakuja anatuharibia kabisa
Wewe unajua kufishi kaa kwanza.
Huyu bwana, huyu jamaa mimi nataka nikae mwanangu hapa benchi yenu.
mchezo huyu jamaa. Yaani huyu jamaa akishaingia tu anatuharibia mchezo yani.
Ah, wewe. Ah.
Bwana benchi yenu bwana.
Toa manani hayo bwana.
Oya.
Sasa unachezaje bao saizi asubuhi bwana?
Kwanza haya wazungu haya.
Wewe saizi asubuhi ndio kujadili pesa. Watu wanataka pesa.
Ya kazi.
Na wewe umetuletea michongo sasa.
Oya, chezeni bango lenu hapo.
Eh?
Wewe umetuletea michongo ya ukweli.
Oa tena nikumbushe mwanangu. Oya.
Eh.
Oya mwanangu.
Mm.
Sio wakati nakuja hivi.
Sawa.
Kwenye ile njia inaingia zahanati pale mwanangu.
Eh.
Nikakutana na yule demu na nini? Yule demu ule fulani anakaa hapa.
Buze.
Huyu anakaa hapa kuna nani hapa? Kwa kina John hapa.
Wakina John hapo nyumba nyeupe hapo juu.
Yule demu ali nani yule demu aliendaga chuo yule.
Kwa Zumba pale.
Ndugu yake na John.
Eh.
Umekutana naye?
Eh.
Anaitwa nani vile?
Dem karudi mwanangu.
Oh, acha mwanangu. Sikia sasa nikupe nani mchongo mwanangu. Simeka nani? Nilivyomuona nikamuita. Haja. Alipokuja, akamwambia sikiza, vipi poa? Mambo fresh. Za siku nyingi safi. Amesaidia namba ya simu.
Sawa.
Umeona? Sema namba ya simu. Hamna, mimi hapa sina simu. Sema hauna simu eh. Simu yako iko wapi sasa? Sema ipo chaji. Sema kwani namba si umeikalili? Sema hamna, sijaikalili bwana. Ila sasa wewe namba yangu kwanza ya nini? Sema namba yangu. Na sasa namba siku ya kuwasiliana tu, kupeana nani mambo mbili tatu hivi michongo nini. Sema hamna bwana, wewe namba yangu ya nini bwana? Nasema dada tutaona tu. Sema acha mambo yako bwana, nitajie namba.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Huyo demu unataka nini?
Eh?
Huyo demu.
Sasa kwani kumwomba na namba demu kuna shida gani?
Ah. Oa wanangu, huyu demu labda
Hiyo msiala. Kamwe dogo kamuelewa.
Eh?
nikuelekeze, sawa?
Namuelewa.
Ngoja sasa, huyo demu ni demu wangu. Umeona?
Demu wako?
Kabla hajaenda chuo demu wangu na mahusiano naye. Sawa? Na nani
Demu wako? Amekuwa demu wako toka lini?
wa mzee, huyu demu anayemwongelea
Labda usikie, labda nimechanganya namba.
Unasikia sasa mshikaji?
Demu anaitwa nani?
Angel. Wewe unamwongelea Angel.
Na wewe anaitwa nani?
Ndio Angel mwenyewe huyo.
Sasa demu wangu huyo sasa dogo na ataka michongo ya kisenge hiyo.
Unasikia sasa dem
Wewe unafuatilia au ni demu wako
Unasikia? Unasikia? Ngoja.
saizi ndio unasikia
kabisa?
Ngoja.
dem alikuwa ameenda chuo, sawa.
Uniulize hilo swali, unafuatilia au ndo demu wako kabisa?
Yupo ana kozi ya miaka 3, sawa.
Ndo anamfuatilia afu shemeji yake, afu dogo rafiki yangu sasa.
Dem kamaliza nani hii? Kamaliza sijui muhula sijui kashamaliza tayari sijui.
Karudi likizo demu.
Karudi saizi anasema eti demu wake. Demu wake toka lini? Wewe ushaga kusikia wapi jamaa eti ana mahusiano na demu?
Oa udem sawa, udem namkubali kishenzi ile ile. Na udem nipo tayari kufanya chochote hata kumwaga damu ya mtu. Sasa udogo.
Mwanangu, ndio nimefikia huko mwanangu.
Ah, udem mwanangu kwanza achana naye.
Sasa ndio nimefikia huko mwanangu.
Kwanza udem achana naye, udem achana ni shemeji yako. Yaani ukitaka tushiriane mimi na wewe.
Shemeji, ngoja kwanza, shemeji yangu kivipi? Mbona sikuelewi?
Si nikwambia demu wangu udogo haelewi vipi? Mbona udogo kama haelewi? Eti udogo ni
Oya. Mbona mambo mimi sielewi mwanangu?
Sikia nikwambie. Unasikia? Wewe jamaa, uende labda sio yeye.
Na demu hawezi kuwa na mbali.
Wewe fuatilia demu angekutafuta.
Ngoja kwanza, unasikia? Huja jamaa kwanza, unajua mimi hadi mimi nashangaa.
Demu angekutafuta kama
Sijui
kanitafuta vipi?
amekuja.
Angenitafuta vipi?
mimi nashangaa sijui anapaniki nini.
Demu ndo kafika mzee. Demu ndo kafika, huyo demu bado hatujaonana naye, alafu unaleta mambo michongo ya kisenge.
Hapo mwanamke hawezi kuwa na mbali.
Wewe kipenda kama ni demu wako.
Nambari yeye.
Hawezi kuwa na mpali, sikia msukuma anaongea mambo
Sikiliza.
Sikia.
gani huyu?
Kama ni demu wake, wakati anakuja, ngoja kwanza.
Maana namtetea mmoja hapa. Nimwachie mmoja, hawezi kuwa nambari.
Amwachie moja sasa, amwachie nani? Demu wa kwangu, huyu shemeji yake.
Ngoja kwanza. Unasikia iko hivi, unasikia iko hivi.
Umekuja kuharibu sasa hapa.
Kama kweli ni demu wake, kipindi anakuja alimwambia kwamba anakuja. Na mpaka sasa hizi ina maana hajajua kama amefika, ina maana yeye ni demu wake kivipi?
Ule demu sawa, ule demu. Hata kama kabadilisha line, kama kabadilisha line.
Eh? Lazima sina mbako lazima atakuwa nayo.
Hebu ngoja sawa.
Wadogo, tunaheshimiana mimi na wewe.
Sina mbako atakuwa nayo.
Ipo hivi, sikia.
Wanangu mimi nitaharibu hapa.
Tulia.
Oa,
Ujamaa vipi huyu?
Unasikia?
sikia nikwambie.
Huyu dogo bana, ngoja mimi nitaongea naye.
Ish.
Mimi dogo
Mimi na bomu hapa.
Oa, mwelekeze udogo, mwelekeze udogo.
nitaongea naye. Nitaongea naye huyu dogo. Nitaongea naye nitamuelewesha.
Dogo shemeji yako demu.
Mimi nataka nijue nani alianza.
Demu wa kwangu nimeanza naye kitambo,
Chama mambo yenu bwana.
Ina maana alianza huyu.
udogo hata hajajua kujichamba, alafu anasema eti demu wako kivipi?
Sasa ipo hivi sawa. Huyu si yuko mbele.
Wewe unamjua demu wewe?
Ngoja kwanza.
Sikiliza, wewe si dereva, wewe si dereva.
Unajua nimetoka naye wapi?
Wewe demu mwenyewe unasikia demu mwenyewe.
Wewe si dereva ba.
Aseme kwamba Tangu anaondoka kwenda huko.
Kabla hajasema nataka nikupandishe
Kwanza achana naye, wewe unakuaje naye?
Bwana, acha mambo yako bwana, vipi wewe?
Achana naye kwanza. Kwanza aseme wadogo tutakuja tuzinguane. Mimi na wewe dogo.
Nasikia.
Hatutokaa tuje tuelewane siku
Ule
Hapo unaona mimi kinyonge sana, nimekaa hapa kinyonge nini na nini.
hata moja. Sio kinyonge. Hata mbwa akisenge mdogo wangu, tutakuja tuzinguane.
Sio unaona mimi nimekaa kinyonge ukaisi kwamba unaniweza.
Huyo dem shemeji yako. Waangalia au mwanangu asemaje? Waangalia mwanangu, tutakuja tuzinguane hapa sasa hivi.
Oa. Oa, hem tulia, hem tulia.
Kwa vipi?
Oa, yeye anataka semaje?
Wadogo.
Anasemaje? Yeye anasemaje? Oa, unasemaje?
Waangalia mwanangu.
Unasemaje?
Wamuelekezeni huyo dogo mwanangu.
Unasemaje? Unasemaje? Unaona mfano ushaanza nani?
Kwanza vipi wewe?
Unatakaje? Yeye anasemaje?
Oh, acheze unapocheza.
Ache mambo yake bwana.
Acheze unapochezaga wewe.
Wewe demu unamjua? Wewe demu unamjua? Ah, achana naye bwana, mshamba tu huyo.
Umeona kama jamaa wanangu wanapigana. Yaani wanapigana. Sasa demu. Mtu mwenyewe sasa kwanza sijamuona. Sasa kweli unakuta demu mwenyewe hata wa kawaida, bana na training, unakuta demu mwingine hata haeleweki. Au nyinyi mnamfahamu?
Huyo demu ni wapi?
Oya, oya, huyo demu mimi namjua. Ni mwembamba.
Ni mwembamba tu.
Mwembamba yani, alafu nashangaa yani watu wetu wanaanza kumgombania huyo.
Ah, wanazingua. Yaani hao jamaa wanataka kupigana kisa mwanamke. Hao wanazingua.
Yaani mwanamke mwenyewe, kwa nini hapo wakubali kupiganishwa na mwanamke? Eh?
Ah, watajijua wenyewe wale.
Yaani
Kama kale kajamaa kingine kale. Hata nyama hakana. Nataka tika mshika shati tu. Wewe.
kale
Nilitaka mimi bwana sema wanangu sema mashikani nitaka ni wale kwa gonga mimi mwenyewe nikaona hapa.
kenye kwa vile yo kama huyo kaimbi.
Kale kamdeme.
Kamdeme na nguvu hana.
Ana.
Yaani.